الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu zangu wa Kiislamu, nikuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu humtuma mmoja wao kwa ajili ya kuwakumbusha. Lazima tustuane stuane kidogo, kwa sababu ubinadamu ni kukosa, na mbora wa kukosea ni yule anayemtaka radhi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hata mi pia situmii fursa hii kwamba nikukumbusheni kwa sababu mimi nimekumbuka. Nataka sote tukumbushane. Hakuna mkamilifu, asiokuwa na hili ana lile. Hotuba yetu adhimu ya Ijumaa ya leo tuizungumzie aya min ayatillah, miongoni mwa aya za Allah. Ni aya ambayo hiya baharul la sahila la, ni bahari isiyokuwa na mwisho. Ni pale Allah aliposema katika suratu Baqara, wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ikumbukwe pale tulivyowapa amri Bani Israil, watoto wa Nabii Allah Yaqub. Amri yenyewe tuliwaambia la ta'buduna illa Allah, asiombwe, asielekewe, asinyenyekezwe, asitukuzwe bila mipaka isipokuwa Allah. Tauhid. Wa iyaya farhabun au wa iyaya fattaqun.
Watu wote inatakiwa wajihimize sana kumtambua Mwenyezi Mungu, nguvu zake, ule uweza wake Mwenyezi Mungu, watambue kibiri chake, taumu fi sab'i samawati wal ardi mithlahun, waelewe liannahu fa'ala wa yaf'al wa sawfa yaf'al. Yote yanayoendelea duniani yeye ndo alitenda na anaendelea kutenda na atatenda mpaka siku ya Kiyama. Wala yataharrak biharqatihi illa biqudratihi, halijazuka, halijawa, halijatokea jambo isipokuwa wajue Mwenyezi Mungu ndo anaoleta hali nzuri na hali chungu. Naam, mara nyingi kuna dua inaitwa tafaul. Dua inaitwa tafaul, kumuomba Mungu kimatendo. Huwa mtoto akifa tunafanya aqiqa. Aqiqa lughatan ni zile nywele changa za mtoto zinaitwa Kiarabu aqiqa. Kwa sisi Waswahili tunaita hakika, lakini ile inakuja kwa aini al-aqiqa, aqiqa inaitwa aqiqa. Kukosea kosea lugha sio yetu hii, na haikatazwi, mtu si ushamuelewa tu. Na maana ya pili ni yule mbuzi anayechinjwa kwa ajili ya mtoto. Kuna mambo watu wanayaona kama si ya halali, lakini ni ya kweli. Hatuvunji mifupa, na huwa ile nyama yake inaliwa na kitu kitamu. Naam, sio mambo ya kuzuka, yamo. Lengo la kutokuvunja mifupa, tunamuomba Mungu tafauli kimatendo, kwamba huyu asipate maishani ajali ya kuvunjika vunjika baadaye. Hakika. Na ikiliwa na kitu kitamu, as-saadatu fi dunya mashubatan binaqisati, furaha maisha yamechanganywa na mapungufu mengi. Leo unacheka, kesho unalia. Sasa lengo tunamuomba Mungu huyu apitie matamu matamu katika maisha yake, asipitie magumu magumu na misukosuko. Penginepo misukosuko mikubwa uliokuwa nayo hukufanyiwa hakika. Na sahaba walivyotambua biashara ya hakika umuhimu wake, wenyewe ni watu wazima, walijifanyia hakika wenyewe. Sasa tujue hali nzuri na hali mbaya anayeleta ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aelekewe, aombwe. Aya imesema asiombwe isipokuwa Allah. Kuna kitu kinaitwa isti'ana na kuna kitu kinaitwa istighatha. Isti'ana ni kutaka msaada. Usiombe mzimu, usiombe kaburi litakusaidia, isipokuwa utamuomba moja kwa moja Mwenyezi Mungu. Mungu anapenda kuombwa. Ihdina sirata almustaqim, asema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idha sta'anta fasta'in billah. Msaada hasa muombe Mungu, muombe Mungu. Na vile vile hata binadamu ikiwezekana usiwaombe, kwa sababu hawana sifa hiyo. Mara nyingine utamuomba atakuwa anakusimulia. Aya ikaendelea, wabil walidaini ihsana. Na hizo ndo nukta ninazojia baada ya kumtegemea Mungu na kumwabudu yeye, wabil walidaini ihsana. Narudia tena, wabil walidaini ihsana. Na wazazi wawili sio tuwafanyie taa, tuwafanyie ihsan. Kuna tofauti ya kutii na ihsan. Aya zote hazikusema wazee wafanyiwe taa, zimesema tuwafanyie ihsan. Taa ni nini? Ihsan ni nini? Na kwa nini tuwafanyie? Taa ni kile kitendo mzazi wako akakuagiza tutumie hela tununue shamba, akakuagiza mzazi wako tuletee 10,000 sikukuu ndo hiyo. Wakiagiza tu pale, simu haishuki chini, umewatumia. Hii ni taa, nayo inahitajika, lakini hii bado ni ndogo sana kwa wazazi. Mungu anataka ihsani. Ihsani kwa wazee ni kupewa kitu bila kuomba, usisubiri mpaka akaomba mzazi wako. Iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad anasema, mtu hupunguziwa maisha yake pale tu anapoondokewa na mzazi mmoja, kwa sababu kuna mlango maalum wa riziki Una ile riziki yako unayopata ambayo umeandikiwa, lakini una milango miwili maalum unaruzukiwa kwa heshima na baraka za wazazi. Kwa hiyo wale watu ambao wako hai mara nyingi maisha yao ni mazuri kama wameweza kuwatendea vizuri hao wazee wao. Na wanawachuoni wanasema mtu ambaye ana wazazi wawili hafai kuwa maskini, isipokuwa hatujajua wazazi ni nani. Sasa mpaka wanachuoni wanasema huruhusiwi baba yako mzazi au mama yako mzazi ukamtizama kwa macho makavu. Kuna macho maalum, jicho la huruma, jicho la mapenzi, jicho la kujiamini. Mzazi ni mtu mwingine, na Mungu angehitaji wasaidizi huku chini. Kama Mungu angetaka makamu wa rais, asingekuwa mwingine isipokuwa ni mzazi wako. Tena huyo mzazi bila kujali ni Muislamu au si Muislamu. Na mzazi sio mmoja, mtoto hazaliwi na mtoto mmoja. Baba mdogo ni mzazi, mjomba ni mzazi, baba mkubwa ni mzazi. Hawa wote hawape heshima kama wazazi wake. Na Mtume akiheshimu wazazi wake kana kwamba wamemzaa, akimheshimu baba yake mdogo, akiheshimu wajomba zake. Huu ndo Uislamu unavyopasa. Kwa hiyo baba mdogo pia ni baba, baba mkubwa pia ni baba. Hawa daraja yao inakwenda sehemu moja. Mtu anapoondokewa na mzazi, ananadi mwenye kunadi mbinguni, fulani maringo sasa acha, sio wakati wa kuringa, kwa sababu yule aliyokuwa akisababisha wewe uruzukiwe keshaondoka katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo kuna baadhi ya kipato kitapungua, utapauka sasa hivi na pengine usifanikiwe tena katika maisha yako. Ndio maana itakiwa tumtukuze sana aliyokuwa yatima, hana nuru ya maisha. Na mimi nasikitika sana vijana wenzangu, nyuma yenu kuna wazazi, mnachukulia kama watu wa kawaida sana hawa wazazi. Mpaka Mtume anamwambia Muadhi bin Jabal, kubali kutengana na mali yako yote, ikibidi tengana na familia, mke achana naye, lakini usiwaasi wazazi wako, kwa sababu utaghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu sisi hatuna radhi za wazee. Ogopa sana kufanya biashara na mtu asiokuwa na radhi za wazazi wake, atakutia shoti. Magari mkiwasha moto, gari mpya mara tairi imepasuka, kumbe huyo konda aliosimama hapo ana radhi za wazee wake huyu. Mkifungua biashara mara shoti za umeme, damage haziishi. Mwenzio ana radhi za wazazi wake, hakufurahikiwa na wazazi wake. Wazazi wanatangulizwa, ndo first class kuliko kila kitu. Kule Dar es Salaam mimi nawaambia mara nyingi sana hapa, ikiwa uko Dar es Salaam unaishi chumba na varanda, angalau una umeme. Kijijini yuko mama yako anaishi giza, hata mafuta hata hana, anakunywa chai bila kitafunio, saa nyingine sukari haiko. Wewe umefeli sana, lakini mkeo anakula, mnaamka kwa pamoja na wote. Wallahi, hata huku vijijini sehemu nzuri utalala na mkeo, mamako anapolala hata we huwezi kukubali. Na huu ni ukweli usiopingika. Tumefeli wallahi, hatuyaoni, lakini tutaambiana ile siku roho inatoka. Kalla idha balagati taraqiya wa qila marraqi, watu tutajuta kwa mengi. Utaomba upewe singuli ya dakika uje ukae sawa na baba yako mzazi uliokuwa ukimpandishia sauti. Huna kheri. Ukiona aya ya Mwenyezi Mungu imeamrisha mambo zaidi ya moja, kile kinachofuatia basi ni kizito zaidi. Kwanza hapa tauhidi ni jambo kubwa. Mungu katangaza kuabudiwa. Jambo la pili kaelezea toa kwa wazee. Ilikuwa kidogo tu iseme na wazee nao waabudiwe, yani ndio ilikuwa kama inaelekea huko. Biashara ni kumtii Mungu, kumwabudu Mungu. Jambo la pili, wabil walidaini ihsana. Msiwaone wenzenu Waislamu wanatengenezekewa mambo yao, kila anapogusa mambo yanakwenda nyuma. Kuna mzazi ametuiwa, hasemi jambo lishakuwa. Huku tuna tabia hata wazee tumewaita wachawi kwa sababu ya wake zetu. Unamroga mke wangu, hatuongei nao kabisa wazazi. Na kuna baadhi ya wazazi wengine washajinyonga na wengine wamekunywa sumu kwa sababu ya watoto.
Watoto viburi, hawashikiki, hawaambiziki, wao wanajua kila kitu. Usingekuwa chochote kama si wao hawa wazazi hawa. We ni nani? Una ushehe gani wewe zaidi ya mzazi? Ilitokea Dubai, katika nchi ya Dubai, yuko mama mmoja, Mwenyezi Mungu alimpa maradhi ya uchizi katika kichwa chake. Watoto kila mmoja hamtaki mama, hamtaki, anasumbua mama, hatuna raha na wake zetu. Wakampa mdogo wao mdogo wa kiume, akamchukua mama yake, anaye mkewe mrembo wa Kiarabu. Yule mwanamke anamwambia, nisikilize, mama yako nishamchoka kero, sitaki kumuona katika nyumba hii mama yako. Anaambia, mke wangu huyu ni mama yangu, nimpeleke wapi? Akaambia, huna pa kumpeleka, ana kero, ndio maana ndugu zako wamemshindwa. Sasa chagua mawili, unanitaka mie, unamtaka mama yako. Jibu jepesi, mwambie we nenda, niache na mama yangu. Anasema a, nakutaka mke wangu, nakutaka mke wangu, unajua mapenzi na kifo haviepukiki, sina njia nyingine, nipe ushauri tufanyeje? Anachukua ushauri kwa mkewe kwa ajili ya mama yake. Na yoyote yule amelaaniwa na Mungu ataitia laana hiyo ndoa yake kama atakaa dakika chache akaanza kuzungumza aibu za mama yake kwa mkewe. Ndo tabia zetu hizo, ndo tabia zetu. Mimi bibi mkubwa simuelewi elewi, ndo tunaona tushafika. Mtume anaulizwa, man ahaqu nnasu bihusni sahabati, mimi nina mali natafuta kama mwanaume, wa mwanzo kumhudumikia ni nani? Mtume anasema najua una watoto, najua una mke, ummuk, kwanza mama yako. Leo Idi ya leo, chai ya mwanzo umenunua maandazi, sijui kwa Hamisi, umemfikiria mke wako. Mama baadaye, mama naye atakuwa amelimalima, amepata chochote kitu. Hata Idi hii pengine hawaijui maskini hawa wazee hawa. Wametulea kwa mapenzi ili upate kukua, hatuna hata rehema nao. Basi mama ndo wa kutangulizwa kwa kila kitu. Waislamu, mama na baba pia ndani yake. Hawa wake hawana nafasi ya wazee, hawana haki kabisa. Kwanza watangulizwe wazee wetu. Kuna jambo kubwa kama jihadi. Mmoja alisema, ya Rasul, laqad kutibtu fi ghazwati qaza, mimi nimetiania katika njia fulani, nataka niende sabilillah, niandikeni naenda mujahid. Jambo kubwa, afdalu amalul mu'minina jihadun fi sabilillah, tendo bora kwa Muislamu kuitetea hii dini. Lakini Mtume akamuuliza, awalidaka hai, wewe una wazazi wako wapo? Akamwambia wapo hai. Mtume amwambia, fajahid ala ummik, nenda kafanye jitihada na juhudi kwa ajili ya hao wazazi wako hao, nenda. Hiyo nao ni jihadi kubwa. Yuko bwana mmoja ni tabiina tu, ukitaka utamuita sahaba. Haya, huyu bwana huyu alishindwa kwenda kumuona Mtume kwa sababu alikuwa akimtumikia mama yake. Akamuuliza Mtume, Mtume, nije nikuone nimwache mama, mamangu ni mtu mzee alafu hana wa kumtumikia. Mtume akamwambia la, endelea kumtumikia mama huyo Uwais. Siku ya Jumatatu Mtume anakufa. Uwais siku ile ile naye mama yake anafariki. Anakuja mbio apate kumuona Mtume, anakuta baada ya kumzika mama yake anakuta Mtume yudfan, kishazikwa siku ya Jumatano. Hakubahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume aliwaambia sahaba, mkikutana na mtu anaitwa Uwais Qarn mtakeni dua, kwa sababu dua yake haina pazia, kwa sababu alikuwa akimridhisha mama yake. Omar alienda kumtaka dua Uwais. Baadhi ya kauli wanasema Uwais ataingia peponi. Siku anaingia peponi, ambia shuf man waraaka, angalia nyuma kuna nani? Atakuta kuna kundi kubwa la watu nyuso zao nyeusi, ambia hawa wote wanakwenda fi nari jahannam la khalid, wote wanaenda motoni. Lakini wewe waombee dua Uwais, ukiwaombea shifa wote wanasamehewa, wanakwenda peponi. Basi Uwais anazunguka ananyosha kidole chake, kila yule ambaye kidole chake kimemwenea anaingia peponi. Daraja hii kafikia wapi? Kwa sababu alikuwa akimtendea wema mzazi wake. Waislamu, maisha yanafunguka kwa kuwaridhisha wazazi.
Maisha yanafunga kwa kwenda kinyume na wazazi. Abudullah, mwabuduni Mungu, wabil walidaini ihsana, na wazee wawili kuwatendea wema. Jambo la tatu, wadhil qurba. Sawa, wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wadhil qurba wal yatama aqariba wal qurba wadhil qurba. Qurba ni ndugu, ndugu ukhuwa, hizi nasabu katika ndugu Waislamu, ndugu hawa. Mtume anasema afdalu sadaqa, kama wewe unapenda kusaidia watu, unaleta majuzuu msikitini, Mtume anasema sadaka bora, sadaka tukufu, sadaka njema, ala dhi qarabatin, kwanza inaanzia nyumbani kwa ndugu zako. Mtu yoyote anayethamini wale ndugu zake, Mwenyezi Mungu anambarikia. Sikukumalizieni kile kisa cha yule kijana wa Kiarabu, akapewa ushauri na mama na mke wake kuhusu mama yake. Basi yule mke wake akamwambia, huna pa kumpeleka, nyumba yetu ina ghorofa moja, panda juu ya ghorofa na mama yako kama unanipenda, halafu mrushe mama yako huko kwenye lami, magari yanakopita, atapigwa na gari, atapasuka kichwa. Halafu akishapasuka watu wakipita waambie ule uchizi ulizidi, akajitupa mwenyewe. Kwa mapenzi yao ya wanawake hatujiwezi. Alitekeleza kijana, anambeba mama yake. Mama anamwambia, mwanangu unanipeleka wapi? Twende bwana mama. Anafika anamsukuma mama yake, anapasuka kile kichwa chake, amridhishe mke wake. Watu wanalia, lakini ukweli anaujua. Kama tadinu tudan, Mungu hajalala, anaona. Haikupita wiki, kisa cha kweli, naye akaugua uchizi kama ule ule wa mama yake, kama ule ule. Akawa anamkaba mke, anamsumbua mpaka mke kaona nitakufa hapa. Aliikimbia ile nyumba mara moja. Baada ya kuikimbia ile nyumba, na yeye akapanda sehemu ile ya mama yake, akajitupa mwenyewe kwa khiari yake, akafa. Hatujaharibikiwa sisi, hatujakwama. Hawa watu hatujawapa haki zao. Na kuombeni ndugu zangu, kila mmoja akitoka hivi sasa akamtake radhi mzazi wake. Tushawafokea sana, wananyamaza tu kwa sababu ni wazazi, lakini mambo yetu mpaka tuamue wenyewe. Jambo la pili ambao fitna kubwa imetokea leo, ndugu vile vile, ndugu Waislamu, tusaidiane ndugu, tupendane ndugu. Bali kuna baadhi ya watu wamegombana ndugu, maanake kuna ndugu wana visa. Mimi nasema usijali ndugu zako wakikufanyia visa, maanake sisi watu tunagombana sana ndugu, mpaka tunafikia stage na tusizikane. Mtu anafuatwa na watu wema. Jamani, maisha hayaendi hivi, elewaneni, hurumianeni. Mtu husema mimi wallahi sisuluhishiki, sisuluhishiki mimi. Washakuja mashehe wengi sana, mimi nasema, mmoja alitia nadhiri, wallahi nikizungumza naye huyu Mwenyezi Mungu aniharamishie pepo yake. Katika hadithi, yule mtu ambaye ataunganisha nasabu, ataunganisha koo, ule ukoo unasema Mwenyezi Mungu akuunge na rehema zake nyingi sana za dunia na akhera kwa kuniunga mimi undugu. Na ukiukata ukoo, unganisha ndugu zako 99, mmoja umekatana naye, ukoo unaomba dua Mungu akukate na rehema zake, udaiwe wewe, upatwe na mitihani wewe duniani na akhera, kama ulivyonikata mimi. Mtume asema miongoni mwa mambo makubwa katika dunia ni silatul arham, kuunganisha ndugu. Leo unajua ndugu zako tu ni msikitini kwa sababu umesoma nao, nyumbani kule watu wameoza, wamekwisha. Mitume wote wakifadhilisha ndugu zao. Narudia kusema, kuna maneno ya Kiswahili wanasema, fadhila mfadhili mbuzi, ndugu ana maudhi, hasa ndugu yako. Pamoja na maudhi yao tuwavumilie, na Mungu anawaleta kama mtihani. Manake mpaka utashangaa, hata manake hasadi zipo, anihusudu mtu mwingine yeyote, hata huyu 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 wa tumbo moja ananihusudu. Ndio hasidi hana sababu wala hana kabila. Mimi ni kaka yenu, Mungu ananyanyua kimaisha, we ndugu yangu unakasirika, faida yake ni nini? Tuwe wote maskini.
Bwana mdogo kiburi. Yuko mmoja kule Dar es Salaam maskini, ana ndugu yake Mungu kampa, alipigwa na majambazi na vibaka, kumbe ile mambo yote kamtengenezea kaka yake wa tumbo moja. Sasa wakiniua unapata faida gani tukiwa wote maskini? Baada ya mmoja akifanikiwa, muombe dua, mumpende. Ndugu hawataki kukaa pamoja. Sasa sisi tuliosikia mawaidha haya tubadilike, tujishushe kwa ajili yao. Lakini narudia, ndugu ana kero, wala sio moja wala sio mbili, nyingi. Wana maneno ya chini chini. Inauma sana ukisikia pahala umesemwa, umesengenywa, unapangiwa kufanyia ubaya, lakini jishushe, halafu pale pale omba dua, usiombe dua mbaya. Mungu nipe subra ya kuyashinda, halafu yeye mpe kazi ya kufanya, muongoze ya Rabbi. Kuna kitu Mungu atakupa na atakufanya mkubwa katika familia hiyo. Na sehemu ya pili, kila ndugu afae, kithirisha kumwombea dua sana kwa wingi, hususan wazee wale. Tukifanya hivyo tutakuwa wema, tutahimidiwa. Lakini Allah Allah, wazazi na ndugu sio kitu rahisi kuwasikiliza. Mara nyingine mzazi anataka hivi, wewe unataka hivi, na wewe unajiona una akili nyingi, na saa nyingine mzazi anachokitaka si wrong. Niseme lugha hii, sitaki iwe kali lugha yangu. Kuna baadhi ya wazazi sio bora, lakini kwako wewe ni bora. Umeelewa sawa sawa? Kuna wazazi wengine maisha jinsi yanavyokwenda si bora kidini wala kidunia, lakini midam ni mzazi wako, kwako ni bora mara alfu. Mama ni mama hata kama hana maana. Baba ni baba hata kama hana faida, ni baba yako, ni baba yako tu. Kila mmoja Mungu kampa daraja yake. Mwanamke haendi peponi kama hana radhi za mume wake. Na wewe swali uwe shekhe wa mashekhe, vitabu vyote maliza, tuswalishe hapa mimbari masaa 10 unaongea wewe, lakini kama hujawa chini ya mama yako na yule mama lile fundo haja kukunjulia, yani wewe ni wa motoni, tusipate tabu. Na kuombeni waoaji, usimoe binti, mtizame huyo binti ana ilaka gani na ndugu zake, mafungamano gani na wazazi wake. Binti mwema ni yule anayesikiliza wazazi wake. Lakini unamposa mtu mapema, atakubali tu, wananisikiliza mie. Wewe usikilizwe kama nani? Si usikilize wewe kwanza. Wazazi, wewe una nafasi, hakuna sikio linalopita kichwa. Wasikilize wazazi wako wanachokitaka. Hawa ni wazazi wako, mwepuke mtu asiokuwa na radhi za wazee. Hawa wazee wameona mengi sana. Wengine wametaka kufungwa kwa madeni kutulea sisi, wengine wameenda mbio, wamekopa, wamenyang'anya, alimradi tu. Kwa hiyo kuna visa vimetokea huku kwetu huku, visitugombanishe. Ni vitu vya kawaida. Kaja mganga wa kienyeji, kaingia nyumba fulani, mamako kaitwa mchawi, pengine ni kweli, pengine si kweli, bado sio sababu ya kumdharau. Huyu ni mama yako, uchawi wake kanizaa, hata awe mchawi ndio kanizaa, ndio kanizaa. Kuna watu wamewakasirikia wazazi wao kwa visa vya ajabu, na wallahi kuna wazazi wanatuhumiwa uchawi hawajayafanya hayo. Hii dhambi mtaipeleka wapi Waislamu? Wazee hawa, wazee hawa, mimi nawasikitikia vijana waliokuwa Dar es Salaam, wazee wao wanapata tabu. Nani asojua maisha ya huku kwetu yana shida? Mtu atalima, atakopa, atanyang'anya, wanabeba mizigo mizito, ifikie stage sasa hapa niachie mie. Hujaenda Dar es Salaam una nguvu, nitalima mie. Mpaka umri huu anajihudumia mwenyewe na wewe upo. Wallahi huwezi. Nipo makama ya Mtume Muhammad, hana inayozungumza, nitakuja kuulizwa siku ya Kiyama, nimekuambia ni nini, na nyinyi mtaulizwa. Mlisikia. Sasa tubadilike kuanzia sasa. Halafu yule ambaye amekwama mambo, usitafute mashehe wa kukusomea, katoe kofia yako kama hii, kapige magoti kwa mama yako na baba yako, ninyweni maji, nishike kichwa mama, kama hujaridhika na mimi naambie mama, nisamehe, utakwama. Hiyo ndio taratibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloiweka. Sasa wazee, kuna dua kubwa sana ya mzazi kumwendea mtoto wake. Kama hamjatuombea dua sisi tumekwisha, tumekwisha kabisa. Utazunguka zunguka, utapigwa na maradhi ya ajabu, utaondoka. Na vijana leo umri miaka 35 mingi wanaondoka wabichi wabichi, laana za wazee tu, hakuna chengine. Na nyie wazee wangu hamkufika umri huu hivi sasa. Sisi sasa hivi tunaishi maisha ya kisasa, lakini nyie kidogo mmeishi maisha ya kizamani, mmewaheshimu wazee wenu, ndio maana mpaka hivi sasa mko hapa, mnazo radhi. Hata baadhi ya wazee ambao hawakuwahi kuwaheshimu wazazi wao, Mpaka hivi sasa wanaonekana ni vituko, na ukiuliza huyu aliambiwa na mama yake utakuwa hivi sana, na ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atuafikie inshallah, aturejeshe kupatana na ndugu, na sisi atupe subra kutokana na mitihani ya ndugu, na ajalie vile vile Mwenyezi Mungu wazazi wetu kama ametangulia mbele ya haki tuwatolee sadaka, na Mungu atufungulie kwa madhambi tuliowatendea wazazi wetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Maashira sada usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimefarijika sana baada ya leo mimi kupata mwaliko ya kwa shekhe wetu Mwarabu kwamba kesho atakuwa na dua ya kuwakumbuka wazazi wake na wazee. Waislamu siku hizi mambo haya tunayaacha, sijui ndio tunaona ndio bidaa zenyewe, tunatoka katika laini hivyo Waislamu. Hao wazazi pia anayewakumbuka bado baraka zipo, na ukiwa hutaki kukumbuka wenzio na wewe hutokumbukwa. Hivi sasa wale hawahitaji, na mtu anayekumbuka wazee wake kwa kuwaombea dua ni dalili ni mtu ambaye pia akiishi vizuri na wazazi wake hawa. Kila mmoja siku kama hizi za Idi atenge muda awaite watu, awafuturishe watu, awape na mashehe sadaka kidogo, kwamba mimi gharama yote hii nitaka nikumbuke waliotangulia. Haya ndio mambo yetu ya asili haya. Mwema ni mwema na mtafuta kheri hachoki. Si mambo ya kutafuta nafasi haya. Kila mmoja wakumbuke wazee wake, na pia wale wazee wako kama kulikuwa kuna marafiki walikuwa nao zamani, wanawachuoni wanasema katengeneze urafiki na wale marafiki zao, basi wakikufurahia kuna kheri zinawapata pia wazee wako katika mgongo wa ardhi. Mtu akae hasa dua hizi kwa ajili ya wazazi wangu, ya Rabbi huko waliko, ya Rabbi wazazi wangu, na kama wako hai wabusu, wakumbatie sana. Mpaka wanachuoni wanasema hata ukiongozana na mama yako basi kisheria hutakiwi kumweka nyuma, yeye mwache atangulie mbele, mwache akugadi. Mimi si mnaona leo nilikuja kusali, nilikuja na wake wawili, tulipanda gari moja. Wanajua sehemu ya mama kukaa pale mbele, wao watakaa nyuma kusoni wake tu. Hatujali atakuwa Mswahili, hatujali atakuwa Mwarabu, hatujali atakuwa Mzungu, mama ni mama na yeye atakuwa nafasi yake ile pale. Bila mimi huyu mama msingenijua nyie mimi, msingenijua mimi nani. Huyu ndo kila kitu. Lakini leo mama ndo wa mwisho. Ukimbeba mtoto wako akileta tabu, mama beba huyu, hebu shika huyu kidogo. Hivi hatuwezi kurehemewa, mambo yatakuwa magumu, utaishi kwa madeni. Najua hapa tukisema madeni kila mmoja anayo milioni milioni madeni. Kila ukisema utienia kuyalipa yanaongezeka mengine. Hii mikwamo ya maisha kwa Waislamu hakuna hii. Tunaomba dua mambo hata hayafunguki. Sasa wewe unatafuta pa kuombea dua? Mimi nataka nikuambieni, dini mnavyoiona ni 100%. 25% ni kidogo sana, ndo iko hapa msikitini. Hii ni asilimia ndogo sana. 75% ya dini iko nje ya msikiti, ni huko kwa wazee wenu huko. Kwa wazee haitakiwi wazee mpaka aombe. Sina koti mwanangu, lakini kuna baadhi ya wazee, huu mwaka huu mwenetu hajatutumia kitu, huyu hana, huwa aombwagi. Unajisikiaje wewe? Huyu hatumwi. Hatumwi. Lakini bwana tuna sijui pale twende tukalime pale, ukalime na nani? Wewe mwenyewe mnaona mambo yalivyo. Na nyinyi wazazi nakuhusieni kitu kimoja, hata msiwe na tabu na hawa vijana washakwama wakienda kinyume na nyie, tena waoneeni huruma. Wanasema mzazi, pale mtoto wako atakapoanza kukupigia makelele, maana kuna watoto wanajia wazazi wao juu hivi hivi, Kabisa na kutukanisha. Kuna mtoto mpaka kumtambulisha mbele za watu unaona aibu hasa, hufanani naye mpaka unasikitika. Sasa wewe yule mtoto akikupazia sauti, wewe usipaze sauti, mnyamazie, kwa sababu na wewe ukinyanyuka juu, wanasema mna share authority, majukumu, mna share yale majukumu ya uongozi. Anapaniki, anakuja juu, kisha wewe unamtizama, alafu unanyamaza, wewe unaondoka. Atajifunza kitu yule, na baadaye atakuja, mzee nisamehe, lakini nakwambia hivyo, sio unaniambia hivyo wewe mwenyewe anabakia tu kukwambia, na mimi utaniambia kitu gani hivi? Wewe kaa kimya tu, afu muonee sana huruma. Ukikunja tu roho yako, kishaharibikiwa huyu, kishaharibikiwa. Yuko mmoja kule Dar es Salaam, siku moja, dini gani Waislamu? Hii dini sijui dini inatokea wapi. Mambo ya dini hayafosiwi namna hiyo kwa wazee. Alikuwa hataki mzazi wake avute sigara, mwenyewe ndo kashaona haramu. Nimeshakwambia usivute sigara, wewe unanielewa, eti kasoma. Basi wallahi wa billahi, nipo makama ya Mtume. Siku moja mzazi wake kavuta sigara, kamtia kibao, kampiga hivi hivi kibao. Haikupita mwezi, hana sifa hiyo ya kudokoa dokoa, alituhumiwa kaiba pikipiki, walimpiga alifia hapo hapo. Laana ya mzazi hiyo. Na kuna mwingine namjua, hakumpiga baba, alimpiga mama yake mzazi. Mama alilia mpaka presha ikamuamka, akapelekwa hospitalini, anapigwa, anafokewa. Lakini kuna kisa juzi nilikiona kilinitoa machozi, niliumia sana. Yuko mama India huko, mtoto wake wa kiume, la haula wala quwwata, kaona huyu mzazi mtihani, akamfungia kwenye chumba, wallahi kamfungia mwezi mzima, mpaka kufuli zile zinaota kutu. Mama ni mtu mzima, kazeeka sana. Mama wallahi alikula vidole vyake, alikula kila takataka, akala mpaka magumzi. Mtoto wake alikuwa nje, kaja akawa anatafuta mama yuko wapi. Basi wakavunja tu ule mlango, kapata wasiwasi, anamkuta mama yake kadhoofu, imebakia mifupa tu. Mtoto wake wa kiume kamweka ile afe taratibu mle ndani. Tunakwenda wapi dunia hii Waislamu? Mama unamfanyia kitu kama hiki mama yako mzazi kweli? Turudini nyuma sana. Narudia kusema, mama yako aitwe Mwanga, kijiji kizima ikichagare, wacha waite wao, huyu bado ni mama yako. Hata aonekane na jambo gani, huna fursa ya kumdharau mzazi wako. Huyu ni mzazi, huyu ni mzazi. Narudia tena, atakuwa mbaya kwa wenzio, lakini sio kwako. Lazima umkirimu, lazima umtukuze, lazima umheshimu, umdifai, umkinge, umtetee mzazi wako, alafu omba dua kwa ajili yake. Utaona Mwenyezi Mungu atafungua sana mambo mengi sana. Sikuwa na nasaha za kukumwambieni leo, isipokuwa ni nasaha juu ya ndugu pamoja na wazazi. Hili ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu hatotuelewa kama hawa hatujawapa haki zao. Naomba yule ambaye aliteleza kibinadamu, alishawahi kupaza sauti kwa mzazi wake, ashawahi kuifadhilisha familia, maana kuna vijambo, una nyumba nzuri unaishi, mama yako anaishi nyumba inavuja. Hayo tunayo hayo. Huo sio Uislamu, huo ni Uislamu wako wewe, lakini sio Uislamu aliokuja nao Mtume Muhammad. Unaishi kwenye nyumba ya floor, mama yako anaishi nyumba ya udongo. Unaishi tuna binti umemchukua chukua tu huko mnaishi, afu unaona eti wewe Muislamu unakuja kuswali. Hiyo sio dini hiyo. Dini mzazi wako ni first kila kitu. Unanunua vitenge viwili, cha mwanzo cha mama. Kule Zanzibar ilishawahi kutokea kisa, iko bwana mmoja ana wake wawili na mama yake, anachukua mafungu ya samaki. Fungu la mwanzo anamwambia, haya we mke mkubwa chagua. Fungu la pili, haya chagua. Ila tatu limelembwa lembwa la mama yake, linajulikana. Sasa wanawake tu alimradi kumkera na kumuudhi yule bwana. Siku moja akamwambia, hapo kilichobakia ni kwenda kulala naye tu huyo mamako. Sasa kila kitu kikinunuliwa naye pia ukalale naye. Yule bwana hakugeuka nyuma, alimtandika kibao si cha kawaida. Akaondoka zake mpaka kwa kadhi kwenda kushtaki. Kadhi akamuita yule bwana, akamwambia, kadhi, kwanza nakuomba utengue nia yangu, kwa So kile kitendo alivyomtukana mama yangu kidogo, pale pale nilimwacha pale pale. Nilisema si mke wangu, anifai hata kidogo. Pale pale mimi nilimalizana naye. Lakini leo mke ana uwezo wa kuja juu akamsema mama yako. Hawa kina mama wanatuvumilia. Tena saa nyingine anatukanwa, wallahi asemi. Na unagundua saa nyingine unasema mama na wewe umezidi. Mama wewe mdomo mdomo punguza mama angu. Huyu ni mke wangu, mimi nitampeleka wapi? Tunasema hivyo. Huyu mtu ikibidi akupelekee kufungwa, wewe huwezi kumtukana mama angu, wewe kama nani? Mnaona hapa nimesimama katika mimbari. Shekhe wangu Shekhe Mshakamali akija akikamata huu mkono wangu wa kulia akinivuta, na Ustadhi Abdu naye akija akinivuta huu mkono, mimi itakiwa nisimame imara kama mwanaume. Nikilegea, ima Mshakamali atanivuta au Abdu atanivuta. Sasa huku kuliani kuna mama yako, huku kuna mkeo. We mwanaume, yaamue mambo, asikuvute mama wala asikuvute mke. Ikiwa imekuzidi akuvute mama, mke mkose. Haya ndio maisha yanavyokwenda hivi. Mwanaume huwezi kuyaamua mambo bwana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asri al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب وعلى جميع القرآن السحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.